Leo ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa la mitume, kanisa la Mungu katika roho, ili atutie nguvu tukaihubiri Injili bila mipaka, kuharibu kazi za Ibilisi. Haleluya, haleluya! Uwezo huu umepewa wewe ambaye umehudhuria leo kwenye ibada hii. Habari ya Roho Mtakatifu ni kuzaliwa kwa kanisa linalotiwa nguvu, linalopewa uwezo, linalopewa mamlaka kututoa katika falme za yule mwovu Ibilisi, tuwe huru tukayafanye mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Naomba nimuombe Mungu niendelee na ibada hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, Mwokozi, mwamba wa uzima, wajoli wako tupo mahali hapa. Hakika Bwana umesema tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Wengine hukusanyika kwa ajili ya mambo yao, wengine hukusanyika kwa ajili ya miungu yao, wengine hukusanyika kwa ajili ya koo za jadi na mambo mbalimbali, na wengine hukusanyika kwa ajili ya utawala wa kidunia. Lakini sisi asubuhi ya leo, siku ya Pentekoste, Baba, tumekusanyika ili tusikilize mausia yako, tusikie maonyo yako, tusikie Mungu nasema nasi kwa habari gani na tuishi vipi, utujengee msingi wa maisha sasa na wakati ujao. Sande kwa ajili ya roho ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Najua Mungu wangu na Baba yangu una makusudi na roho hizi, ndio maana umeziamsha na ndio maana zimewajibika kufika ndani ya hema la kukutania. Neno lako liwe na nguvu ya kuponya, kuhuisha na kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Ndipo ninaposimama mtumwa wako kinyume na kila mamlaka ya nguvu za giza, katika jina la Yesu ninasimama kinyume wakati na saa hii Bwana, nikiruhusu wale malaika watakatifu wasimamao kulisimamia kanisa wakashuka mahali hapa Bwana, asubuhi ya leo, siku ya leo ikawa ni siku ya ishara, miujiza na maajabu kwa lile neno la ukombozi, katika jina la Yesu, amen. Tukae wana wa Mungu. Nilipopewa taarifa na mtumishi wa Mungu ya kwamba anahitaji tuwepo pamoja kwenye ibada ya siku ya leo, nimepata tabu kidogo. Nilikuwa na mkutano pale Tunduma. Nilipomaliza pale Tunduma nikawa ninahitajika Njombe, haleluya, kule Lusitu kwa wapangwa kule. Tumemwona Mungu akiendelea kutuhudumia, haleluya. Mumefanyika baraka kubwa. Tangu nilipoanza kukanyaga hapa sijanyamaza, baba mchungaji. Haleluya, haleluya. Nimekuwa nikisafiri kwa sababu ya hili jina lipitalo majina yote. Sijui, yumkini kuna watu mnaniombea hapa mkitamka jina la mtu mfupi huyu asiye na sura wala umbo hata atamanike, lakini maombi yako Mungu ayakumbuke. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo makubwa na kujitoa kwenu. Kwa kweli hapakuwa hivi. Niseme Bwana amewaongeza. Mujipigie makofi kwa Bwana Yesu. Na nataka nikwambie, kila unalolifanya linawekwa kumbukumbu mbele za Mungu. Asije akakwambia mtu kwamba unapomtolea Mungu unafilisika. Yeye anayetunza anafilisika, kwa sababu hivyo alivyo navyo hajui hata ni nani anayemtunzia. Kwani kengele ya kuondoka ikifika inakwambia useme ulicho nacho. Akaunti kulu naambia John akaunti na milioni 10. Ikifika saa ya kunyamaza, yule roho Yezezeli abebaye wanadamu akifika kukubeba, Yeye hajui na milioni 200. Anachojua saa yako ya kuondoka kama ulivyokuja imefika. Haleluya! Tumjengee Mungu madhabahu, itakuwa ukumbusho. Hata utakapolala itakumbukwa sadaka yako hata kwenye kiti cha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wabaya huwa hawakumbuki haya. Haleluya. Wabaya hawakumbuki. Mimi ninywe ni mimi, niwe na hiki niwe kile. Nataka nikwambie faida yako ni mambo matatu. Hata ujaze fedha, hata uwe kama Suleimani, nafasi yako ni mambo matatu. Sema ni kula, kunywa na kicheko. Haleluya. Mambo matatu tu, hakuna kingine. Utasujudiwa, utanyenyekewa, lakini faida ni mambo. Na hekima ya Mungu ilivyo kubwa, akatupa matumbo hayana kioo, hata ule kuku, hata ule nini, wote Mungu ametupa, ametuficha. Aliyekula karubwagira na aliyekula mboga ya maboga, naye yuko kama wewe. Ukilala na yeye analala, ukiamka na yeye anaamka. Umelala kwenye gorofa, umelala chini, usingizi ni ule ule. Hekima ya Mungu ni kubwa. Piga makofi kwa Bwana. Basi ni jukumu letu kama Wakristo tuliyembeba Kristo Yesu kutubu dhambi na kuziacha na kuyaishi maisha ya uadilifu. Tutengeneze mahusiano yetu na Mungu. Ikiwezekana siku ya leo, kama ulijisahau ya kuzaliwa kwa kanisa siku ya Pentekoste, useme leo na mimi sasa nabadilika, naanza safari upya kwenda na Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hali ya kuzaliwa kwa kanisa, kwa sababu sote tunajua, lakini natamani niseme habari ya mtu mubaya aliyesahau agizo la Mungu. Haleluya. Chukua Biblia yako tusome Isaya 26, tutaanza na ile aya ya 10, tuone Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu, historia wakati uliopita na nyakati za sasa. Mungu anataka nini? Haleluya. Isaya 26 mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema, mtu mubaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hatauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Anasimama kama nabii, posta inayobeba maagizo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa teule, kwa ajili ya Israeli. Anawaambia kanisa la wakati ule, kwa maana ya kanisa kama tulivyo leo, anawaambia mtu mubaya ajapofadhiliwa, mtu mubaya ajapotendewa mema, mtu mubaya ajapopewa hisani, mtu mubaya ajapouguzwa kapona, mtu mubaya ajapopewa kitu cha thamani, kwa sababu ni mtu mubaya, hawezi kukumbuka, hawezi kuelewa, maana asili ya moyo na maisha yake, mwenendo na kizazi chake, yeye ni mtu mubaya. Ajapotendewa mema atatenda mabaya. Ndiyo asili yake, ndiyo moyo wake, ndiyo maisha yake, ndivyo alivyozaliwa. Hata umtolee damu yako kama alivyotoa Yesu, akafa, akasulubiwa, akakaa uchi, wenye hekima wakaweka kibwende hapa mbele, bado mtu mbaya hawezi kukumbuka, hawezi kuelewa. Ndipo aliposema Isaya, mtu mbaya ajapofadhiliwa, ajapotendewa mema na Mungu, hajifunzi mema. Haleluya. Hajifunzi haki. Haleluya. Na leo ni siku ya Pentekoste, kuzaliwa kwa kanisa lenye nguvu, kanisa la watu wapenda haki, kanisa la watu watakaotembea katika roho, kanisa la watu watakaokuwa na macho kuona, kanisa la watu watakaosikia sauti ya Mungu, kanisa ambalo litajua wachawi Kabla hawajaingia kwenye ibada ya kukutania, kanisa ambalo litajua taarifa za watu kabla hawajafikiria patakatifu. Makofi kwa Jehova. Mtu mbaya. Sasa ninapokufundisha, peleleza moyo wako. Wewe ni mtu mbaya au ni mtu mzuri? Maana shahidi wa maisha yako Mkristo sio kanisa letu la KKKT, wala sio mchungaji wala wazee wa kanisa. Shahidi wa maisha yako Mkristo leo ni wewe mwenyewe peke yako na roho yako. Unajua kama ni msafiri pamoja na Kristo au unajitekenya, unacheka mwenyewe. Na nataka nikwambie jambo moja, kama wewe ni Mkristo naye ekiti Ukristo, unapoteza muda. Kama ungelijua, fanya mambo yako, acha kuonekana machoni wewe ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Unapoteza muda mshirika. Tubu dhambi, kwa maana kuziacha. Uwe mzabibu mwema, uwe mtu mwema, usiwe mtu mbaya usiyekumbuka kufadhiliwa na Mungu. Haleluya. Mwacheni, msisumbuke naye huyo. Iko nguvu leo sio kawaida kwenye madhabahu hii. Makofi kwa Bwana Yesu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Hutaki kutengeneza kana mabaya yako, maana saa ya Bwana inakuja. Yeye anajua maisha ya kila mtu, ya kujificha yeye anaona. Naposema mbingu ni kifuniko chake, anajua kama unavyojua wewe mtu mbaya. Haleluya. Wakristo, mnataka kwenda wapi? Mnataka mfanye nini? Dunia ni kituo, tunaishi kama foreigner, tunapita tu. Haleluya. Mimi sijaona kizuri, Bwana asifiwe sana, zaidi ya kula na kunywa na kicheko, lakini furaha yangu ni kumcha Bwana. Hebu angalia nilivyo kijana, nimekoswa nini? Haleluya. Si ningeenda kutafuta mshiko na mimi nicheze na dunia, lakini nimemuona babu yangu, nimemuona babu yangu, nimemuona baba yangu ameishia kufa tu, na nimemzika mwenyewe, hajaenda na chochote. Faida yake ni nini? Mche Bwana. Haleluya. Acha kuwa mtu mbaya, asikudanganye mtu, asikushawishi mtu. Mwambie kwa habari ya Mungu niache. Haleluya. Mwambie niache na Mungu, mimi ni mtu mwema, mzabibu mwema, nina matumaini ya kuishi sasa na wakati ujao. Usinipotezee muda. Haleluya. Mtu anawaza mabaya kwa sababu asili yake ni mbaya. Haleluya. Ni mbaya. Mbaya hajawahi kuwaza mema. Kwani hujawahi kuona mwanamke au mwanaume mchawi amezaa mtoto mwenyewe, amelea, amesomesha class 1, form 4, 5, chuo kikuu, amepata kazi, yuko Amerika, halafu anaua mtoto aliyezaa mwenyewe? Hamujawahi kuona? Eh? Huyu ni mtu gani? Sema ni mtu mbaya. Mtu mbaya hana huruma. Mtu mbaya hajui ya kesho. Mtu mbaya huyafikiria ya leo, kwa sababu roho yake ni mbaya. Hatujikate mpaka damu yako awe mzima, ni mbaya. Mungu atusaidie kanisa. Haleluya. Hebu Wakristo wenye Kristo tushikamane katika roho, kama alivyosema pastor, tuwe connection, tupambane na ufalme wa shetani. Nimesoma vikosi 299 vya nguvu za majini duniani, lakini nimesoma uchawi mkubwa aina 4 duniani. Uchawi mweusi asili yake na mtumbo Songea duniani. Kama kuna Wangoni na Wandendeuli hapa waelewe kitu nasema, lakini uchawi mweupe asili yake ni nchini India, pale jijini Mumbai kwa wale masingasinga. Lakini uko uchawi wa tatu unaitwa uchawi mkali, asili yake nchini Nigeria, makao makuu ya nje ya Nigeria pale Lagos. Uchawi wa tatu wa nne unaitwa uchawi mwekundu. Haleluya! Hizi falme ziko ndani ya chombo kimoja Kwa ajili ya kudestroy dunia, ifanye dunia inachotaka, isifanye yale Mungu anayotaka. Na wengine ni maajenti wa shetani huko hapa, mmeshuka mpaka baharini, mnaitwa marukia, mmekutana na yule joka mwenye vichwa 12. Na hivi ninavyosema, kuna watu wanasema ndio. Nataka nikueleze asubuhi leo kwamba ni wakati wa kutengeneza na kutubu, ni wakati wa kutengeneza na kutubu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni huko ndani. Haleluya! Ninawaambia leo, pigia Mungu makofi, mpigie Mungu makofi. Haleluya, haleluya. Wafungulieni dirisha lile liwe linapitisha hewa, fungeni milango hii, msituharibie ibada. Haleluya, haleluya. Siku ya ukombozi, leo ni siku ya ukombozi. Bebeni yule, pelekeni huku ndani. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name. Hata watu wanaosali, wanaosema Bwana Yesu asifiwe, they are the power of darkness to destroy church. Wanaiharibu kanisa. Mko katikati yao kwa sababu hamna macho ya Mungu ya kuona. Wanaharibu, wanaangamiza kanisa. Mnapozungumzia habari ya maendeleo ya kanisa, mtu anakuwa na moyo wa kutoa, lakini akifika nyumbani roho ile inakufa, hawezi kutoa. Unalea mtoto kumbe uko na pepo. Unashangaa tabia za ajabu ajabu zinakumba kizazi chako. Wewe unafikiri ni mtoto, kumbe mtoto wako amechukuliwa na bibi yake, amechukuliwa na babu yake, ametumikishwa kuzimu, mtoto hayupo. Hubiri Injili hata kama hutaki, maana nimepakwa mafuta ili nikutangazie habari njema, nikutoke kwenye shimo la uharibifu, toka kwenye jukwaa la Mungu, omwamini Mungu katika roho na kweli. Hahitaji moyo wako, hahitaji fedha wala dhahabu, anataka moyo uliotubu, kwamba na kuziacha dhambi. Ukiwa unaoga bafuni, moyo useme umeokoka. Ukitembea barabarani, moyo useme umeokoka. Ukilala kitandani, kusema umeokoka. Ukiwa katikati ya ukoo, moyo useme umeokoka. Haleluya! Ataokoa mabinti zako, nani ataokoa vijana wako, nani ataokoa uchumi wako? Wamekufagia, wamefagia miguu yako, wamefagia hatua zako. Fagia. Isaya anasema wamefagia, waufagia. Shetani alichofanya akageuza ile baraka yako ya kimungu ikakaa kwa shetani, baraka ya shetani ikaja kwako, si ndio? Unahangaika, unahangaika.
Pako pa kupumzika nasi ipa nilalapo nilalapo imaka karibu na nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua unanitendea.
Akifundisha anamalizia alipoanzia, si ndio? Sasa hizi something something zimetupoteza, tumesahau. Unajua nimehubiri nini? Sema mtu mubaya ajapofadhiliwa na Mungu hatajifunza kutenda haki. Akipelekwa katikati ya wanyofu wa moyo atatenda udhalimu, wala hataona utukufu wa Mungu. Nasema mtuombee, na wale wanaofikiri kurudi jioni kwa fellowship, kama itakuwepo, Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Godlove Alois Rieru, Kabila langu ni Muhehe kutoka kwa Chifu Mkwawa pale Kalenga. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu baba mchungaji.